Worship TV, the Kingdom Worshippers.
Neno la Mungu nasema wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika bilika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Nilichokuwa natafuta hicho, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Nisikilize mtu wa Mungu, ninaposema uhubiri mambo mapya, ninatamani nikutolee mfano wa mtu anayeitwa Yusufu. Msomaji wangu, Mungu akubariki. Yusufu wakati anaota ndoto alikuwa na ndoto. Yakobo alikuwa na watoto 12. Watoto 12 hawa ndio vizazi ambavyo vilipewa ahadi na Mungu. Walikuwa kwa kina Ruben, walikuwa kwa kina Lawi, ambako makuhani wakubwa wa Lawi walitoka. Lakini kwa bahati mbaya, wakati Mungu anapochagua mtu, hakuwachagua Walawi, hakumchagua Ruben mtoto wa kwanza, lakini alimchagua Yusufu. Nisikilize mtu wa Mungu, ndani ya watu na watoto wazuri waliochaguliwa au waliozaliwa na Yakobo, wote walikuwa ni uteule na ni watoto ambao wanatoka katika tumbo la baba mbarikiwa ambaye anapaswa kuze kizazi cha Israeli. Wote walikuwa na ahadi yao, wote walikuwa na hatima yao, wote walikuwa na njia yao ya kuelekea katika mafanikio, na wote hawakuwa wamekusudiwa kuwa chini. Walikuwa kwa kina Yuda. Unajua kabisa kina Yuda walikuja kuwa taifa kubwa, unafahamu vizuri. Alikuweko Lawi, Walawi ndiko walikotoka makuhani wa kuketi, manake alikuweko mtoto Lawi ndani ya familia ya Yakobo. Alikuweko Rubeni ambaye ni mtoto wa kwanza, pengine ndiye angepata upendo wa kwanza kutoka kwa baba yake, lakini Mungu alimchagua Yusufu. Nisikilize nikwambie, hata neno la Mungu nasema Yusufu alikuwa ni mtoto wa uzee wa Yakobo. In reality hakuwa mtoto wa uzee wa Yakobo. Nisikilize vizuri, mtoto wa uzee ama kitinda mimba alikuweko anaitwa Benjamini, lakini hata Benjamini hakuweza kuchaguliwa. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu, vitu vyenye makusudi ya Mungu vinavyopaswa kutamka mambo mapya ni lazima vijipambanue. Nisikilize vyema, nisikilize vizuri, mtumishi wa Bwana. Katika watoto wote wenye hatima nzuri ambao Mungu amesema wewe Ibrahimu utazaa mtoto anaitwa Isaka, na Isaka utazaa mtoto mwingine atakayezalisha uzao wa Israeli. Ahadi ya Mungu ilikuwa ndani ya kizazi cha Yakobo. Katika watoto wote walipaswa watimilize ahadi ya Bwana ya kuzaa watoto ambao watakuwa taifa teule la Bwana. Kila mtu na kazi yake, kila mmoja na kabila lake, kila mmoja na majukumu yake, kila mmoja na taifa lake. Taifa. Lakini katika wote, katika mazingira ambayo yaliwachanganya kichwa na walishindwa kuelewa, aliyechaguliwa ni mmoja tu, anaitwa Yusufu. Tunamhubiri hata leo, tunamzungumza hata leo, kumtolea mfano wa mambo ambayo ya zamani yamekuwa. Tunamtamka neno la Bwana linaposema akawaambia ndugu zake ndoto, lakini wakati anawaambia ndugu zake anajaribu kuhubiri mambo mapya aliyoyaona katika ulimwengu wa roho. Hakuna watu waliomwamini. Ndugu zake walishindwa kuamini, familia yake ilishindwa kumwamini, walishindwa kuelewa kwamba anawaambia mambo gani hayo. Kumbuka aliwaambia ndoto, manake maana ya ndoto ni maono. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Aliwaambia maono yake, namna atakavyokuwa na namna atakavyokwenda, lakini alitamka kabla hayajatokea. Haleluya! Hakuna aliyemwamini. Aliwatangazia habari zake, akawaambia habari yangu ni hii, Kabla hayajatokea hakuna aliyemwamini. Nikueleze tu kwamba haikuwa ni kwa sababu ya ndoto, kwa sababu alizungumza, alinena mambo mapya, akazungumza ile habari mbele ya baba yake na mbele ya ndugu zake. Hata baba yake alimkanya akamwambia, wewe mtoto unazungumza mambo magumu, unataka mimi na ndugu zako, wewe mtoto mdogo ndio tukuinamie. Hata baba hakumwamini. Nisikilize vizuri. Lakini kwa sababu alichaguliwa tu kwa ajili ya makusudi ya Mungu na misingi ya Mungu, ni lazima yupo mtu anachaguliwa atakuonyesha upendo tu kwenye maisha yako. Yakobo ikabidi amuonyeshe upendo, pengine hata bila kujua ilikuwaje, kwa sababu aliyechaguliwa kitu cha kwanza hupewa, sio na kila mtu, lakini na mtu huyu tu mmoja tu, ni upendo. Neno la Bwana linasema Yusufu ya Israeli, yani Yakobo akampenda Yusufu sana, akamtengenezea vazi zuri. Lakini hili koti ndo linakuwa vita na ndugu zako. Hili koti ndo linakuwa chanzo cha magomvi na familia yako. Hili koti ndo linakuwa chanzo cha vita na watumishi wenzio. Kwa nini wewe Bwana amekuvisha vazi zuri? Kwa nini hili koti? Watu wakaamua, nipo mimi mkubwa, kwa nini baba hajanishonea koti? Kwa nini mimi hajanipa koti lake? Tena neno la Mungu linasema koti lenye rangi nzuri, zilikuwepo rangi nyingi katika koti lile. Sasa sitaki kuhubiri juu ya koti na rangi zake, kwa maana zina maana. Nisikilize mtu wa Mungu. Lakini hawa ndugu, Ruben alipaswa pewe lile vazi kwa sababu ni mtoto wa kwanza. Unajua kupewa vazi muda mwingine ni kama hatma, muda mwingine ni kama baraka, muda mwingine ni kama fedha, muda mwingine ni kama upendeleo, muda mwingine ni kama sifa. Watoto wa Israeli wakamchukia mdogo wao, wakamuona mbali anakuja. Sikiliza nikwambie, walipomuona mbali Yusufu anakuja, anawafuata, wakasemezana mioyoni mwao, yule mwenye ndoto anakuja. Wakania moyoni mwao kwamba tutamuua. Sikiliza nikwambie, ulichozungumza juu ya mambo mapya hata hakijatokea, lakini watakapokuona unakuja. Nisikilize mtumishi wa Bwana, watakapoona unakuja, haujafika pale bado, ndoto zako hazijatimilika bado, haujatimiza chochote bado, lakini ndiyo kwanza unaanza kujikusanya nguvu, lakini ndiyo kwanza unaanza kuhubiri, lakini ndiyo kwanza unatafuta rasilimali, lakini ndiyo kwanza unatafuta urafiki, lakini ndiyo kwanza unatafuta ushikamane. Watakapokuona unakuja, unaanza kusogea katika ndoto zako, hapo ndipo watakapokusudia kukuangamiza. Sikiliza nikwambie, neno la Bwana linasema walipomuona anakuja. Nisikilize nikwambie, mstari wa 20, mstari wa 19, wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja. Katika maisha yako kuna ndoto zako, kuna mambo yako hayajatokea katika maisha yako. Ndio kwanza tu, maskini wa Mungu, unajikusanya ili uanze kupiga hatua, lakini wanapoanza kuonaona ndo unanyanyuka, ndipo wanaonaona unakuja kuja, unaelekea elekea. Wanasemezana, tumkatili haraka haraka kabla hajatokea, ili tumwangamize, tuone kitakachotokea na ndoto zake. Sikiliza, hujaelewa vizuri pale. Hapo ninataka kukuonyesha mtu wa Mungu, ndio kwanza umemaliza chuo, ndio kwanza umekanyaga chuoni usome, ndio kwanza, yani ndio unamaliza. Wanaanza kusema tulidhani atashindwa kumaliza chuo, lakini ndio anamaliza sasa, ataelekea, atapata kazi, huyu atapata kazi nzuri, lazima tumwangamize. Ndio kwanza wanapokuona ndio unataka Kuelekea katika ndoto yako, hapo ndipo shetani hufanya kazi. Kuna watu wametulia tu sasa hivi kwa sababu hawaelewi ni nini unafanya, lakini watakapoanza kukuona unatokelezea, unakuja. Mtu wa Mungu, ninaomba ujiandae. Haleluya. Imeandikwa, ilifanyika kwa Yesu, itafanyika kwako pia.
Amen.
Unapaswa uwe na ujasiri na nguvu kubwa na roho ngumu, kwa sababu sasa wewe hauna chochote au si chochote, yawezekana bado vita haijanyanyuka. Kama imenyanyuka, basi imenyanyuka kwa sababu wamekuona unakuja. Ulipokuwa umekaa hamna kitu kilikutokea. Ulipokuwa huna chochote hakuna kitu kilikutokea. Ulipokuwa hujaota ndoto na kuona maono hakuna chochote kilikutokea. Ulipokuwa haujaitwa kuwa mtumishi wa Bwana hakuna chochote kilichokutokea. Ulikuwa na uwezo wa kukaa ndani ya kundi kubwa la watumishi na washirika, maisha yakaenda vizuri, ukaabudu, ukaondoka. Lakini utakapoanza kuja.